Tanganyika alianzisha rasmi kazi za ujenzi upya wa barabara Kalemie Nyunzu Manono yenye urefu wa kilomita 446. Ni mradi utakaodumu miaka 5 kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 500 kutoka uhusiano wa kiserikali na wa kipekee na kuendeshwa katika vipindi viwili ajili ya kufungua pande kubwa la jimbo la Tanganyika. Maelezo mengi nawe Pole Munanga.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa wakala wa kazi kuu ya Kongo ACGT, mradi huu wa ujenzi wa barabara za taifa namba 5 na namba 33, barabara ya Kalemie Nyunzu Manono inahusika kuweka lami na kujenga mifereji ya maji kwenye miji mikubwa kunako barabara inayopitia, na madaraja inayepatikana katika barabara hiyo ambayo yameharibika yatabadilishwa. Gavana wa mkoa anaeleza umuhimu wa mradi huu mkubwa. Christian Kitungwa.
Projet yetu itasaidia kufungula milango ya Tanganyika kuma province ingine ya nje na mapei ingine ya nje, notamment ma Burundi, Zambie na Tanzania. Leo tukunaona ma province ingine pa kufikisha maminerais juu ya exportation iko naenda mpaka Tanzania mpaka Afrique du Sud. Ile balabala iko na impact kubwa sana kwa batoto ya Tanganyika, itaresoudre mambo ya insécurité, ile mambo ya bacoupeur de route et autres, ile mambo itamalizika.
Kazi ya ukarabati na uboreshaji wa barabara ya Kalemie Manono itafanywa na kampuni Faepon Construction SARL.
Zote za kusafirisha mazao ya kilimo za mtaa wa Masimanimba jimboni Kwilu ni zenye kuharibika sana. Magari hayana uwezo wa kufika huko. Wafanyabiashara na wakulima wana matatizo ya kusafirisha mazao ya kilimo hadi miji mikubwa ya matumizi sawa vile mjini Kinshasa. Ni hali inayoshutumiwa na kiongozi wa mtaa Emery Kanguma wakati wa mazungumzo hii siku ya pili na waandishi wetu. Anaomba watu wenye utashi mwema na wakuu wa kiserikali wafanye uwezekanavyo kwa kutengeneza barabara hizo. Tumsikilize upo njiani mwa simu na Irene Bomaluzolo. Masemo yake litafsiriwa na Florida Kahambu.
C'est la route qui, quand vous quittez centre-ville ou bien la route numéro 1, pour arriver au chef-lieu du territoire, c'est une route qui a au moins 2 km.
Ni barabara ambayo ukitoka katikati ya jiji au barabara kuu namba 1 kwenda kwenye mji mkuu wa tarafa hilo.
Cette route nous dérange à tout moment quand il pleut.
Barabara hii inatusumbua kila wakati mvua zinaponyesha.
La route est souvent victime des érosions, de délabrement total de cette route.
Barabara hii kweli ina mporomoko wa udongo, mashimo, matope.
Tous les efforts chaque mardi et salon pour garder cette route en bon état, mais avec les moyens manuels, ça ne tient pas.
Kwa hiyo barabara hii ina uchakavu kabisa. Lakini bado tunafanya juhudi kila siku ya pili, lakini kwa njia za mikono haiendeki.
C'est là où nous demandons s'il y a les gens de bonne volonté qui peuvent venir nous aider pour que cette route soit réhabilitée très vite.
Hapa ndipo tunaomba watu wenye mapenzi mema na wenye mamlaka waje haraka sana watusaidie ili barabara hii iweze kukarabatiwa.
Avec les différentes routes à la recette agricole, toutes nos routes sont totalement délabrées. Ça demande des engins. Avec nos mains, c'est difficile pour que nous nous sortions.
Pia kwa barabara zetu mbalimbali za huduma za kilimo, kwa vyovyote vile barabara zetu zote ni chakavu kweli.
Si vous, par exemple, vous voulez sortir vos marchandises, vous louez des gens à 40 km, 30 km pour qu'ils atteignent le macadam, donc la route numéro 1.
Inahitaji vifaa, kwa mikono yetu ni ngumu kwetu kuweza. Kwa mfano, kama unataka kutoa bidhaa zako, mazao yako ya kilimo, lazima uajiri watu, uwalipe na wanasafirisha kwa kilomita 30 au 40 ili wafike kwenye barabara kuu namba 1.
C'est difficile vraiment avec commerçants commerçants d'accéder avec les routes des recettes agricoles. Les véhicules n'entrent plus. Il y a des produits qui périssent et la population s'est fatiguée maintenant, ils s'y produisent pour les manger et non pour vendre parce que les véhicules n'entrent pas.
Hapa kupata bidhaa ili kwenda Kinshasa ni vigumu sana.
Pour faire sortir les marchandises en fin que ça, c'est très coûteux.
Jimboni Kongo Central, mkusanyiko wa mashirika ya utetezi wa walimu umekusudia kutumika muda wa miezi 3 tangu hii siku ya pili. Hatua hiyo ya kusimamisha mgomo ulioanzishwa tangu mwanzo wa mwaka huu wa masomo ina lengo ya kuepuka hatari kwa wanafunzi, hasa wa somo la mwisho. Msemaji makamu wa shirika ya utetezi wa walimu Isaac Lukombo alijulisha kwamba wakati huo walimu wataendelea kuchungua mwenendo wa majibu wa mahitaji yao. Tumsikilize yupo mbele ya mikrofoni ya Nana Plurish Mambu. Masemi yake alitafsiriwa na Florida Kahambu.
Quant à la grève, les enseignants de la province du Congo central se décident de pouvoir observer une grève de 3 mois.
Kuhusu mgomo huo, walimu wa jimbo la Kongo Central wameamua kusitisha mgomo kwa muda wa miezi 3.
C'est-à-dire, comme le budget sera voté aujourd'hui, nous attendons après 3 mois le temps pour nous de chercher à pénétrer ce budget et chercher à connaître quel est le montant voté pour nous.
Yaani, kwa vile bajeti imepigiwa kura, tunasubiri baada ya miezi 3 muda wa sisi kuchambua bajeti hii na kutafuta kujua ni kiasi gani kilichopangwa kwa. Ndivyo ilivyo kuanzia siku ya pili hii tunawaomba walimu warudi katika maeneo yao ya kazi.
C'est comme ça, aujourd'hui, les enseignants de la province du Congo central, à partir de maintenant, de rejoindre leur poste de travail.
Jimboni Kivu ya Kaskazini, hali ilibaki ya fujo hii siku ya pili katika eneo la Pinga. Mapambano makali yanaendeshwa katika pande hilo la mtaa wa Walikale tangu juma moja na kupita kati ya majeshi ya FARDC yanayoungwa mkono na makundi ya silaha ya mahali na waasi wa M23. Siku ya kwanza usiku, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda walishambulia vijiji vingi vya usultani wa Kisimba karibu ya mji mdogo wa Pinga. Taarifa Bernard Njangi.
Hadi jioni jana Jumatatu, milipuko ya silaha nzito na nyepesi ilikuwa bado ikisikika katika eneo lililoko Kati ya Pinga na kijiji cha Mpeti, kilomita 18 kutoka kijiji hicho kilichoko kati ya usultani mdogo wa Kisimba na ule wa Iana mtani wa Likale na pia.